Kama ilivyo kawaida yetu bana, mimi ni mtu ambaye nakukutanisha na wakutanisha wapenzi, mpenzi kwa mpenzi, yani mke anapata mume, mume anapata mke. Jamani jamani, Mr. Handsome, karibu sana on stage. Karibu.
Asante.
Anyway, Mr. Handsome, unaitwa nani? Unafanya kazi gani? Tunaomba profile yako.
Kwa majina naitwa Kasim Mwinjuma, ni najishughulisha na mambo ya ufundi ujenzi, kutengeneza magypsum na nini vitu kama hivyo kupitia Modric Decoration. Yes.
Okay, sawa. Unataka mwanamke wako awe mwanamke wa aina gani au mwanamke mwenye vigezo gani haswa?
Actually mwanamke ambaye nampenda mimi ni mwanamke kwanza ambaye ana hofu ya Mungu, mwanamke ambaye anajiheshimu, mwanamke ambaye atanipenda na mimi nitampenda. Huwa ndo kipaumbele changu.
Okay, sawa. Hivyo tu umemaliza?
Yeah, mimi sinaga mambo mengi.
Hauna mambo mengi.
Ndio.
Okay. Naona jamani, dada na nimewambia dada ni ana mapozi. Tusogee kwa warembo wangu nikawaulize ni kwa nini ampepo baruni kani, yani mpaka yani mapigo yangu ya moyo kwa naenda mbio. Mrembo, ni shida eh? Mbona unapopo baruni yani ka? Eh? Aya, tuambie unaitwa nani, unafanya kazi gani na kwa nini umepopo baruni?
Naitwa Neema, nina miaka 26, japo hajataja miaka yake.
Mr. Handsome, tuambie una miaka mingapi?
Na miaka 26, hapo ndo nimetaja miaka yangu.
Wenyewe mnalingana.
Lakini na miaka 26, pia mimi ni mwanafunzi. Nimepop kwa sababu napenda kwenye mahusiano anizidi. Siwezi kuwa sawa kwenye mahusiano kwenye umri, cha kwanza. Halafu cha pili, naona vimo kama vimelingana jamani, hata kama tukiwa tuna nini huko ndani itakuwa sio sawa. Halafu cha tatu, mwili wake mdogo sana. Ninatamani nipate yule mwanaume mwenye gym sana nini, hivyo ndo vitu vyangu. Lakini wewe hapana. Ni mzuri, sio kama ni mbaya. Sawa.
Wewe safari yako bado ni ndefu sana. Wewe tunaye sana. Anyway, acha nimwachie Mr. Handsome aseme msema.
Kwanza nimshukuru kwa kupasua hilo baluni kwa sababu huenda ni Mungu ameniondolea madhahama mengi, kwa sababu mimi pia nisingemchagua. Nisingemchagua kwa maana ipi? Nilisema nahitaji mwanamke ambaye ananipenda na atakaye niheshimu. Basi yeye hanipendi na haniheshimu, kwa sio kipaumbele changu. Kafanya kitu ambacho ni sahihi kwa wakati wake. Yes.
Kwa hiyo kwa maneno tunapenda kumwambia good girl. Acha tusogee mbele, si ndio?
Alafu pia anatakiwa ajue. Hataki kuzingatia sana bodi. Unaweza ukazingatia bodi kumbe engine ishachoka kitambo.
Hey! Sina cha kusema mimi, nasema kwa mrembo wangu namba tatu atambie kwa nini kapopo baroni. Eti mama, unaitwa nani? Unafanya kazi wapi na kwa nini popo baroni?
Naitwa Zubeda Amri Hamza, na miaka 21, nafanya kazi Kariakoo kwenye duka la simu. Nimepopo baroni kwa sababu sipendi wanaume wafupi. Ni mfupi. Sawa ni handsome ila kwangu mimi ni mfupi. Ufupi wake tu.
Alafu leo ana kifua umekiona?
Kifua kipo fupi.
Wadada hawaeleka, hawajuagi wanataka nini. Jamani. Ehe, una kipi cha kumwambia?
Mimi nimpongeze kwa kupasua, kwa sababu huyu ni winga wa Kariakoo. Pia mimi siwezi kudate na winga. Kwa sababu ukimwangalia hawezi kuwa na duka la simu. Huyu ni winga, kwa hiyo ameniepushia. Nashukuru.
Samahani. Winga maana yake nini?
Winga ni wafanyabiashara fulani ambao huwa hawana ofisi, ila kwenye kila ofisi wanatokea pembeni na wao ndo wanasimamia lile dili. Kwa lugha za mtaa wanaita madalali.
Anyway.
Nashukuru kwa hilo, ila tunajua hayo maneno ni kwa maneno ya mkosaji.
Tuambie kweli, una duka kweli au kweli ni winga?
Ninalo kweli.
Sasa mbona anajicheka kama ana duka?
Sicheki kwa hilo, yani nacheka kwa kuongea kwako, ndio maana nasema ni maneno ya mkosaji.
Anyway, sawa.
Sawa, tuna mrembo wetu mmoja ambaye hajapopo baruni. Tuliweza tukasogea tukamuuliza kwa nini yeye hajapopo baruni hali ya kuwa anaona mbele kilichokuwa kinaendelea. Eti mrembo wangu, eh? Unaitwa nani na kwa nini hujapopo baruni? Eh?
Naitwa Anisha Omari na miaka 29. Sijapopo baluni kwa sababu nimeridhika na vigezo vyake. Nahisi ni mtu sahihi kwangu. Ni mtu ambaye nilikuwa namtafuta muda mrefu, hatimaye nimempata.
Kisikia utu uzima dawa ndo. Haya, tuambie.
Nimemsikia. Ni mwanamke mzuri. Ila ningetamani nijue anafanya kazi gani.
Mimi nafanya kazi ya saluni
Samahani, saluni yako umeajiriwa?
ya kwangu.
Alo, umepata mwanamke mjasiriamali.
Kwa mikwanja ipo ya kutosha.
Vijana vijana, haina shida, ipo.
Sasa mimi ni nani mpaka nikatae? Kuna mtu anakataa mwanamke ambaye hana utegemezi?
Nisha bless. Mashallah, tabasamu naliona kabisa. Sura imekuwa na nuru. Jamani nyie kupendwa raha, mimi nawaambia kupendwa raha nyie. Anyway, kama mnavyonijua sijawahi kuwaangusha. Nimewaambia kwamba hapa ni sehemu ambapo ukija mke anapata mume, mume anapata mke. Kama mnavyoona leo kwenye kipindi changu cha 4, Mr and Mrs. Yani una kipi cha kumwambia mwanamke wako yani baada ya kutoka hapa? Ni ahadi gani unampatia?
Nitampenda, nitamheshimu na nitamjali.
Jamani, maneno mazuri haya. Ehe, na wewe una kipi cha kumwambia mwanaume wako ukitoka hapa? So mkapigane
Mimi cha kumwambia kwamba azingatie ahadi zake.
basi.
Na yeye azingatie maokoto.
Mbona kama mnanitaka, lakini anyway bwana, kikubwa msiende kupigana huko ndani, nyie sana maokoto mzaja wenyewe. Eh bwana, mimi niwashukuru sana. Karibuni, karibuni tena. Mnaweza mkaenda. Hello, single lady. Jamani, kuna watu tutakaosa.